Kwa jina naitwa Dennis Mtegeki, mkazi wa Kibaha, kata ya Pangani, mtaa wa Vingunguti. Kero yangu kubwa ni barabara ya mita 30 ambayo imepitishwa kwenye makazi yangu. Upimaji huo umenikuta pale, wakapitisha barabara ya mita 30. Nimefika halmashauri kuwaelezea kwamba swala hili linatuumiza, sio peke yangu, ni watu 27. Wakatuambia kwamba halmashauri watatupa viwanja ili tupishe barabara. Tukawaambia sawa, mnatupa viwanja lakini tuna uwekezaji. Mimi nyumba yangu nimejenga zaidi ya milioni 50, ukanipe kiwanja cha milioni sijui 10. Ile nyumba nitaipata wapi? Na maana sasa nitalala kwenye kiwanja. Sasa tulikuwa tunaomba viongozi wakuu mtusaidie ili kero hii itupite, kwa sababu hatulali, hatupate usingizi kabisa, tumepata maradhi, tunapata mapresha, yote ni kwa sababu hii. Leo hii nina miaka zaidi ya 40, uninyang'anye nyumba yangu, uvunje, watoto wangu walale nje, uwezo wa kupata hiyo nyumba ambayo nimehangaika kwa miaka 40 kuipata nitaitoa wapi?
Kwa jina langu naitwa Teresia Matondo. Ninalalamika kwa ajili ya eneo langu. Eneo langu nimezulumiwa na mtu kapewa, mimi nafukuzwa, napelekwa kila sehemu, eneo nakabidhiwa, nafukuzwa, nikipelekwa sehemu nafukuzwa. Nimeamua nirudi kwenye eneo langu, nikaenda kuchukua miti nikaweka, nikanunua miti ya 200,000, niende nikasimike kwenye kiwanja changu. Nimekuta leo asubuhi wameng'oa kila kitu. Ninaomba jamani, mnisaidie. Mimi na watoto wangu 7, nahangaika kazi ngumu, na hela sina, sina uwezo wowote. Nachoomba jamani, serikali Samia nisikie na mimi.
Naitwa Daniel Samson Moto, ni mkazi wa Pangani Kibaha. Tunaomba kwa mtaa wetu wa Vingunguti tupatapo nyumba 27 ambazo tumeambiwa tuko kwenye barabara. Sisi sio kwamba tumekaidi serikali. Ule mradi waliosema wanakuja kufanya ni mradi ambao wa kiserikali, na sisi kiutaratibu wa mradi lazima tupewe taratibu zote za malipo au kufanya nini, kuondolewa pale kiutaratibu. Tuliambiwa viwanja vipo, lakini vile viwanja mpaka sasa hivi hatujapewa.
Kwa majina naitwa Hawa Ali Mkongwa, ni mkazi wa Kidimu. Kidimu kuna changamoto ya maji. Tokea, yani mimi nimekuja hapa Kidimu tokea 2004, tunachota maji ya mtoni Mpiji, tunayatoa kule, tunakuja kuna maji yale sio salama, yanatupa shida. Kwa hiyo maji ni machafu, maji ya mtoni yanayotiririka yale muda mwingine ni machafu, mnapata tumbo ya kuhara. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada serikali, mtusaidie tupate hata visima viwili vitatu vitustiri, kwa sababu DAWASA tukisema mpaka tuisubiri DAWASA sio leo wala kesho.
Mimi kwa jina naitwa Zainabu Saidi, mkazi wa Kidimu. Kero yetu kubwa kina mama sisi maji. Wenzetu Vikawe wamepata maji, ila sisi Kidimu bado hatujapata maji. Kwa ujiani wenu leo kuja kwenye mtaa wetu huu au kata yetu ya Pangani, tunaomba mtusaidie tupate maji. Maji tunayokunywa si salama. Hapa kuna mto Mpiji tunatumia, lakini mbali. Tunanunua dumu shilingi 500 la maji. Kwa hiyo kero yetu kubwa sisi wana Kidimu, hasa kina mama wa Kidimu, tunaomba tupatiwe maji.
Kwa majina naitwa Zainabu Omari, ni mkazi wa Kidimu. Changamoto kubwa ni maji. Maji, tunaomba ili swala lifikishwe sehemu maalum, tutuliwe ndoo, maana tunaweza tukawekewa kisima pia hapa. Je, tutasambaziwa? Kwa sababu tuko mitaa mingi, kisima kikishakuwa hapa, wakule itabidi tena waamke asubuhi wafate kisimani. Sisi tunachokitaka ni visima vichimbwe, tusambaziwe majumbani kwetu. Tupo.
Wananchi wamechoka kusikia. Nataka huyu mama leo apate kiwanja chake leo. Tuambiwe kama kesho asubuhi anakwenda kuonyeshwa eneo lake. Amekwenda ofisini kwao mara nyingi, amewaona mara nyingi, lakini tupate majibu yaliyonyooka leo.
Tuko kwenye ziara ya manispaa nzima, tutatembea kila kata na tutakwenda kusikiliza Kero za wananchi na kutatua kero za wananchi. Hatutakaa ofisini. Timu yote ya manispaa ikiongozwa na mimi mwenyewe tutakwenda saiti, yaani ni mwendo wa saiti kuanzia sasa. Kama mlivyoona, wananchi wamejitokeza kwa wingi, wamesema ya waliosema, na sisi tumejibu na kutatua kero zao papo kwa papo. Na huu moto hautazimika kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatamani sisi wasaidizi wake tusikae ofisini, tutoke ofisini, tuje tuwasikilize wananchi. Na sisi kwa manispaa yetu tunakwenda kuwasikiliza wananchi kila siku. Kila siku hatutakaa ofisini, tutakuja kusikiliza kero za wananchi. Na tutakwenda kufanya hivyo kama maelekezo yake mkuu wa nchi. Wananchi wana kero nyingi. Wananchi wana kero nyingi na wanatamani waziseme, na wazisemee wapi, hawapati nafasi. Kwa sisi viongozi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais, tunapaswa kutoka kuja kwa wananchi. Wananchi wamefanyiwa vitu vya ajabu wakati mwingine na watendaji. Kwa hiyo inabidi tuje tusikilize moja kwa moja, tuone namna gani tunaweza tukawasaidia. Kwa hivyo watu umewaona walivyo wengi na walivyosema, wameyasema hapa, watendaji wenyewe wamejibu hapa. Kwa hiyo tunategemea kuona mabadiliko makubwa kwenye manispaa yetu kiutendaji, lakini pia maendeleo makubwa kama vile mkuu wa nchi anavyotamani yawe.
Unadhani
Kwa mpango ambao tumeweka na mimi na mkurugenzi wangu ni kwamba kila Alhamisi kutakuwa na kliniki ya ardhi. Maafisa ardhi wote watakuja hapa, watakuwa hapa kila Alhamisi, watakuja kuwasikiliza wananchi na kuandaa na kutatua matatizo yao ya ardhi kila wiki. Kwa hiyo kuihamisha ofisi ya manispaa kuja hapa kufanya shughuli za ardhi kwa kila Alhamisi, kwetu sisi tunaamini inakwenda kusaidia sana shida hii ya matatizo ya ardhi.
unawaambia nini?
Anaitwa Mrisho Mlela, ni mwakilishi wa mkurugenzi. Tayari mstahiki meya ametoa maelekezo, sisi kama manispaa tunachukua na tunaendelea kwa ajili ya utekelezaji. Lakini kikubwa kabisa mstahiki meya katika ziara yake hii ameahidi kuchimba visima katika mitaa minne ya Pangani, Kidimu, Mkombozi na Lumumba. Tunamshukuru sana. Kwa hiyo zoezi hilo linaenda kuanza kuanzia kesho tarehe 23. Namshukuru sisi kama manispaa tunalichukua hilo kwa ajili ya utekelezaji ili kuhakikisha kwamba wananchi wa kata ya Pangani wanaondokana na changamoto ya maji, mbali na kusubiri ule mradi ambao tunausubiri katika utekelezaji wake. Kwa hiyo sisi kama manispaa tunachukua hayo maelekezo kwa ajili ya kuyafanyia.